Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC. Watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini unajaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Tunachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC. Watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini unajaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Tunachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC. Watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC.
Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC, watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC, watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba Wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC. Watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC. Watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC. Watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania Nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC, watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao. Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum. Kuna jambo nilikuwa naliwaza nikasema naweza tukashirikiana ili tuweze kuliwaza wote. Azam na Simba sasa hivi wana pointi sawa 60. Nafasi ya pili na ya tatu, nafasi wanayoiwania ni nafasi ya pili. Azam ukiangalia mechi moja watacheza nyumbani kwao Azam Complex, mechi mbili watacheza ugenini, mojawapo ikiwa ni Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba nafikiri mechi zote zilizobakiza tatu ni za nyumbani. Mechi tatu za nyumbani zote wanacheza Azam Complex, ndio nyumbani kwa Simba. Wanaogombea nao nafasi ya pili ni Azam FC, watakuwa wanacheza nyumbani kwa Azam FC wakiwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC. Sijasema kwamba Azam FC watawafanyia jambo baya Simba, lakini najaribu kuwaza Simba iliyo nyumbani kwa Azam FC ikipambana kuishinda Azam FC, okay, dhidi ya timu nyingine. Nachokiwaza hapa ni nini? Kwamba timu zetu kuna kitu zinatakiwa zifanye, especially hizi kubwa, Simba na Yanga, kwa sababu zina nguvu ya mashabiki wengi, manake zina uwezo wa kupata vyovyote vinavyowezekana kuwa vina viwanja vyao vya mazoezi. Simba wanacho, lakini bado hakijawa katika ile hali nzuri, lakini zinaweza kuwa na viwanja vyao zenyewe, ili kama leo Simba unaiona inacheza mechi zake zote nyumbani kwa Azam ambayo inashindana nayo, ambayo kiutaratibu au kihisia tu si jambo zuri. Azam hawana kosa, ule ndio uwanja wao.
Simba wanasema wako nyumbani, lakini nyumbani kwa Azam. Salamu alaykum.